Thank you very much. Mimi naitwa Nuru Okanga, kijana wa Nairobi, mzaliwa wa Kakamega County, aspirant wa 2027 MCA kule nyumbani. Mimi nataka nishukuru sana, nataka nishukuru na ningepiga magoti, lakini kwa sababu kwa mambo ya kadhaa Biblia inasema tusiinamie kiumbe kingine bali Mungu. But watu wanaweza sema nipige magoti juu ya nini? Nataka nianze niongelee mambo ya Agnes Kagure kidogo tu, kwa sababu mimi kama Nuru Okanga, kiongozi akiwa mzuri, mnajua Kenya mzima lazima natokeanga, ninaongea, nasema uzuri wake, najaribu kuelimisha wale watu wanablackmailiwa na wanasiasa ambao wakusema na watendi. Kiongozi Agnes Kagure amekuwa na hard, hard time ya education. Amekuwa tu ni familia ya kiongozi Agnes Kagure ambaye ametangaza anataka governor ya Nairobi. Familia yake ni kama familia yetu nyumbani. Naona mimi nilikuwa mtu wa standard 3 na nimejituma nikafanya mtihani. Pia kiongozi Agnes Kagure masomo yake ilikuwa ngumu, lakini bahati mzuri alipatana na mtu bishop fulani hapa Nairobi, akamshika mkono akamsomesha, akasoma akasoma mpaka akamaliza shule. So watu kama hawa, wale ambao wamekuwa na hard time ya education, wale ambao familia yao haijaweza kuwasomesha na wakapata mtu akawasomesha, hawa ndio viongozi inafaa wawekwe kwa viti, kwa sababu naona yeye ameshajua ya kwamba nikiingia mahali, ile shida nilikuwa nayo kwa familia yetu ndio the same ninaenda nayo mahali, na nikiingia kuna mtu mmoja pale kwa kijiji ama pale kwa slums pia ako kwa hiyo shida. So huyu kiongozi Agnes Kagure, mimi kama Nuru Okanga nimekaa na yeye chini tukaongea 1 2 3, lakini nimeona kwa upendo wake. Kwa sababu kwa nini nasema nimeona upendo wake? Ni kiongozi wa kusema na kutenda. Juzi hapa Bunge la Mwananchi alisema analeta uniform, analeta viatu, analeta socks na akaleta na akaleta na maji, na bado yeye ndiye amesimamia fare. Leo hii tunaenda Dandora Stadium kucheza, yeye ndiye amesimamia hiyo fare ya kwenda na kurudi na maji na glucose. So ni kiongozi ambaye anapenda talent, kwa sababu anajua kuna mtu pale chini na anatamani kuinuka, lakini amefinyiliwa na maisha. So kiongozi Agnes Kagure ambaye anamezea kiti ya ugavana ya Nairobi, tuko kwa race na watu wengi, lakini kiongozi kama Agnes Kagure ni mama ambaye amehitimu, na pia the same, nataka niambie Agnes Kagure ya kwamba wewe ni mama mchapakazi na wewe ni mama wa kusema na kutenda. Nimekutana na wewe siku moja peke yake, lakini hakuna kitu umenipea ile naweza sema umenipea kitu ya maana. Ile tu mimi na kushukuru ni kuletea wabunge Bunge la Mwananchi viatu 12, kiatu moja ni 2000. Ukipiga hiyo hesabu ni pesa mzuri, ambayo hiyo viatu watu wamekuwa wakihangaika hapa, hakuna kiongozi ameleta. So mimi nataka niambie wana Nairobi, Mama Agnes Kagure ambaye anamezea kiti ya ugavana ni mama wa kusema na kutenda. Unaangalia venye education amehangaika, alikuwa analala slums, kukula lunch ni shida kutoka shule, kukula supper ni shida, kubadilisha nguo ni shida. Wakati ameng'ang'ana akamaliza education, akaanza kazi ya nyumba ama mambo ya umaid, akang'ang'ana akaenda kule
Mathare.
Mathare, akatoka Mathare akaenda Kariobangi, akatoka Kariobangi akaenda sijui wapi, ametembea tembea, ndio mtu akuja kuwe stable, anatoka mbali. So Agnes Kagure pia yeye anaelewa ya kwamba zile shida ambazo alikuwa anapitia kwa manyumba za matajiri, na leo hii Mungu akamuinua yeye, apendi kutesa, hawezi rudisha mkono. Anaelewa hawa wasichana wetu wale wanafanya kazi kule Runda, Lavington, wanapitia shida mingi, kwa sababu kiongozi Agnes Kagure alikuwa anafanya hiyo kazi ya umaid, anaamuka saa 9 apikie mdozi chai, apelekee mdozi maji kwa bafu. Saa zingine mdozi anasema kuja unisugue miguu, anaenda anamsugua miguu. So Agnes Kagure ni mtu ambaye ameserve. Wakati alimalizana na mambo ya umaid kwa nyumba kufanyia watu, akaanza kuuza
Insurance.
insurance. Ameng'ang'ana na hizo insurance, na kando na hiyo Agnes Kagure anang'ang'ana na insurance, na Jumapili anatoa fungu la kumi, anang'ang'ana na Jumapili anaingia kwa kanisa, anaambia Mungu, Nisaidie Mungu niinue. Na kumbe maombi haipitani. Mungu hawezi wacha wateule. Ile insurance hata alikuwa anauza saa zingine kwa wiki mara mbili, hiyo pesa anatoa 10% anapelekea bishop, anaambia bishop, mimi nimepata hii, niombee. Na tangu hapo Agnes Kagure wakati alijua kanisa na akajua kutoa fungu la kumi ni kitu ya maana, Agnes Kagure leo hii ndio amekuwa mama wa kwanza kunawiri, ndio amekuwa mama wa kwanza kuvalisha wamama kwa kijiji. Agnes Kagure ako na timu kubwa ile ambaye anavalisha Nairobi, anabuyia wamama, anabuyia watoto always, anabuyia wamama always. Kuna mama mwingine kupata always ni shida, lakini Agnes Kagure anafikia watu kama hao, anabuy sunpad. So tunataka kiongozi ambaye ako na pesa, lakini pia yeye akijua kuna mtu anaweza kosa 10 bob, anafikia huyo mtu anampea. So Agnes Kagure ni mama ambaye kusema na kutenda. Ako na orphanage. Ukienda kwa Agnes Kagure unaweza fikiria ni shule, watu wamejaa kule na angalii watu wanakula wanakunywa. Ukienda huko wale wameenda na mashida, wao nimefungiwa rent. Na unajua ile kitu inanifurahisha na huyu mama anafanya hivyo na yeye hajachaguliwa mahali popote, lakini analipia watu rent. Wengine wanasema kiongozi, mimi nimechoka kukaa Nairobi. Kwa nini? Sina kazi. Unaweza fanya biashara gani? Naweza uza mandazi mahali. Agnes Kagure anaingia kwa mfuko, anamwambia hii kidogo niko nayo, enda uanze biashara. Agnes Kagure ameanzishia watu wengi sana biashara hapa Nairobi. So tunataka viongozi kama hawa ambao wanaweza ongea na wananchi na wanasaidia wananchi. Na wewe kama ni kiongozi na wewe unafinya pesa yako kwa mfuko, I swear before God, hizo pesa zitoke kwako ziende kwa Agnes Kagure, kwa sababu Agnes Kagure ako na famili kubwa, ako na famili kubwa kule hata nyumbani. Mimi nashukuru kiongozi Agnes Kagure amesema ya kwamba mimi kama Nuru Okanga atanisupport kifinance kwa kampeni yangu. Niko na watoto 20, wale nalipia school fees na wale nabuyia vitabu. Kiongozi Agnes Kagure amesema shule zikifunguliwa pap, ananipea vitabu katoni 3. Sasa mtu kama huyu jamani, yule ambaye anaona mtoto pale kwa kijiji, Okanga ako na foundation yake na ameanzisha na ako na upungufu, lakini kwa sababu Okanga ni kiongozi ambaye anatembea na watu, Agnes Kagure ameamua atanisupport. So mimi nikiongea hivi utaona watu wengine kwa sababu wanakuanga na akili ya kichaa wanaanza kusema oh, Okanga Agnes Kagure amemnunua, oh, Okanga ni kiruka njia. Mimi si kiruka njia, mimi ninaeleza utamu ya mtu. Hata Yesu Kristo yule kipofu aliponya Bartimayo, walimuuliza ni nani amefanya, akasema yule mwanamke Msamaria alisema njooni muone nabii. Njooni, alishuhudia mwenyewe kwa kijiji. Sasa mimi nikishuhudia mambo ya Agnes Kagure, makosa yangu iko wapi? Kwa sababu mwanamke Msamaria alikutana na Yesu kwa kisima, akamuomba maji. Ye akasema tangu lini Wayahudi na Wasamaria wakaombana? Yesu akamwambia ungejua ni nani anakuongelesha aungeongea. Akamtolea unabii. Ndio mimi nasema mungejua Agnes Kagure ni nani, amungeweka mambo mingi yenye haina maana. Pointi ya tatu ama pointi ya nne tukimalizia, ninaomba wana Nairobi, wale popote mnanisikizanga, wana Nairobi 2027 ninawaomba muangalie mama Agnes Kagure, kwa sababu mama ako kwa kinyang'anyiro ya ugavana, na huyu mama akiingia Nairobi, hii maneno ya sewer line, mvua ikinyesha hakuna magari kupita, wasichana wale wanafanya kwa nyumba wanapanguza kwa nyumba ma sewage, sewage zina block mpaka zinaanza kutokea kwa manyumba juu. Huyu mama ninaamini ya kwamba akikuwa governor wa hii Nairobi, kwa sababu hii Nairobi ni city, wageni wote wanakuja Nairobi, Wahindi, watalii, mapresident, mawaziri wanatoka nje wanalandi hapa Nairobi. Hapa airport mahali kunanyesha na sewage mvua ikinyesha sewage inalipuka kwa airport. Mama Agnes Kagure, naamini wana Nairobi kama mtampea nafasi awaongoze, kwa sababu kura ni yako, sio yangu. Ninaongea tu kama Nuru Okanga, but wewe ndio utachagua. Inategemea utachagua Sangwenya ama utachagua mchapakazi? Juu huyu mama ana haja na kuiba. Ukiangalia miaka yake ni miaka ambayo amefika, ameshika pesa.